Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo na kujuza leo ni taarifa za michezo pamoja na usajili kuelekea katika kipindi cha dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2024-2025. Basi ninazo taarifa mbalimbali za usajili. Yupo mchezaji ambaye alionekana katika mazoezi akiwa na klabu ya Young African, yani akiwa na Avic Town Kigamboni, na mchezaji huyo zikaja taarifa kuwa anaenda kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga na atatua na kuanza kuitumikia Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, lakini tayari yuko kambini akaendelea mazoezi na wachezaji wengine. Na taarifa ya kwanza ikawa kwamba mabosi wa Yanga wameanza mikakati ya kuimarisha safu ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Disemba 15 mwaka huu, ambapo jina la mshambuliaji FAHAD BAYO ndio kipaumbele chao cha kwanza. Bayo mwenye umri wa miaka 26 inaripotiwa kuwa ameshafanya mazungumzo na vigogo wao wa Yanga ambao wamefikia pazuri, huku kilichobaki kwa mchezaji huyo ni kusubiri dirisha dogo ili ajiunge nayo. Uwezo wa kufunga ambao Bayo amekuwa nao umeonekana kuiridhisha Yanga, ambao ujio wa mshambuliaji huyo utakuwa ni msaada katika safu ya ushambuliaji, lakini pia kuongezea ushindani chanya wa washambuliaji waliopo kikosini ambao wameonekana bado wanajitafuta. Lakini tukaamua tupitie takwimu za mchezaji huyo, wapi amepita na imekuwaje na mambo mengine kama hayo. Kama tunavyofahamu, Bongo Media ni moja ya kituo bora kabisa ambacho kinakupa taarifa za ukweli na uhakika. Tukabidi tupitie status za mchezaji huyo. Ninaweza nikasema kwamba kwa ufupi sana nikikupa status za mchezaji huyo ziko kama ifuatavyo. Alizaliwa Lugazi nchini Uganda na hadi sasa ana umri wa miaka 26 kama ambavyo nimekupa taarifa zake. Amezaliwa eneo hilo akiwa na urefu wa inchi 6, futi 6.1, position ikiwa ni forward, na timu ya kwanza kuchezea au timu ambayo alikuwa anachezea ni MFK Vyskov, naweza nikasema hivi. Lakini katika kipindi cha youth career, yani kuanza kwake kwa soka 2009 hadi 2011 alikuwa akichezea Lugazi Young Academy, 2011 2013 akachezea Friends Soccer Academy, na mwaka 2014 2018 amechezea Proline akiwa amefunga mabao 30 katika michezo 68, na 2018 2019 akachezea Buildcon akiwa amecheza michezo 39 amefunga mabao 6. 2019 2020 akachezea Vipers michezo 23 amefunga mabao 12, na 2020 hadi 2022 akachezea Ashdod katika michezo 36 alifunga mabao 7, na 2022 akachezea Bnei Sakhnin michezo 10 akafunga bao 1, na 2023 ndio akawa anaitumikia MFK Vyskov michezo 42 akafunga mabao 8. Yes, na amesaidia timu ya Uganda katika michuano ya kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2023-25, alicheza michezo 4 na kufunga bao 1. Hakuwa na assist wala yellow card. Yes, alizaliwa tarehe 26, alizaliwa tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 1998 Uganda. Hizo ndio taarifa za mchezaji huyo. Je, kuhusiana na taarifa za mchezaji huyo na usajili ndani ya klabu ya Yanga, swala hilo unalizungumziaje? Share katika upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.